Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadi ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, bado tuendelea katika silsila yetu ya kumi la pili. Leo tumeingia siku ya tatu, kwa maana ya kwamba bado siku mbili peke yake tuigawanye Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, hii istighfar Muislamu anatakiwa aitoe wakati gani? Je, ina wakati maalum? Ina siku maalum ama ina makosa maalum? Istighfar ukiangalia katika Uislamu, kila Muislamu ambaye yaswali lazima atoe istighfar mara tano kwa siku. Wakati gani? Baada ya adhana kuna ile dua inaletwa, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati sayyidina Muhammadan alwasilata walfadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu. Kisha mwisho, rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo rabbi ighfirli wa liwalidayya. Kwa hiyo kila Muislamu ambaye anaswali na kila Muislamu ambaye ana tabia ya kufuata adhana, basi lazima kwa siku alete istighfar mara tano. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambiaje katika kumstaghfir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema, ya ayuha nasu istaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi fa inni la astaghfiru llaha fil yawmi akthara min 70 marra. Ya ayuha nasu, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika mapokezi ya maelezo ni kwamba manabii na mitume wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakinga, aliwawekea hijabu na maasia, hawafanyi maasia. Lakini ajabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye pamoja na utume wake, yeye pamoja na isma yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwekea na kuwekea ndugu zake mitume na manabii, lakini atuhimiza sema, ya ayuhan nasu, enyi watu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, watubu ilaihi, na mutubie kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musikae reberebe na madhambi na makosa mnayoyafanya, kwa sababu mimi mtume wenu, fa inni la astaghfirullah fil yawmi akthara min 70 marra, mimi mtume wenu ambaye ni maasum namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ya Mungu zaidi ya mara 70. Wanazuoni wakatuambia mara 70 hii sio mtume amekaa sehemu moja katika istighfar mara 70. La, akikaa sehemu lazima atoe istighfar, akienda sehemu nyingine lazima atoe istighfar. Kwa hiyo zikihesabiwa hizi sehemu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta istighfar ni zaidi ya sehemu 70. Kwa hiyo mara 70 sio kwamba kwa siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni ataleta istighfar mara moja mpaka 70. Hapana, ni vile vikao na zile sehemu ambazo anakaa. Sasa mfano kama amekaa kikao kimoja msikitini, hatujui aleta istighfar mara ngapi. Kwa hiyo ina maana kuleta zaidi ya mara 70. Ikiwa kikao kimoja akizungumza maneno jambo la kwanza la pili, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Akizungumza neno moja la pili, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Akitoka sehemu ile akaenda sehemu nyingine, lazima ile sehemu hawezi kutoka mpaka alete istighfar. Na miongoni mwa kaida za Katika hadithu al-Qudsi yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allah tabaraka wa taala, inni wal insu wal jinnu fi naba'in adhim, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii yuelezea mafungamano, yuelezea hiwar baina yake yeye majini na wanadamu, kwamba mimi Mwenyezi Mungu na huyu mwanadamu na huyu jini fi naba'in adhim, tuko katika habari kubwa sana ya kustaajabisha. Habari yenyewe ni ipi? Akhluqu, mimi ndo ambaye kwamba nawaumba wao, wa yu'badu ghairi, ajabu ni kwamba anayeabudiwa ni mwingine sio mimi ndo waumba. Kisha arzuqu, mimi na waruzuku hawa hawa wanadamu na waruzuku hawa majini, lakini wayushkaru siwaya, shukrani zote wanapewa wasiokuwa mimi. Khairi zangu ila alibadi nazilun, kwa hawa waja wangu naziteremsha kama mvua. Washarruhum ilayya sa'idun, lakini shari zao na mabaya yao yote wanayofanya wananiletea mimi kule juu. Sasa ajabu ya mwanadamu, mimi kheri zangu nawateremshia wao, lakini wao hawana shukrani, wananikura mimi na maasi yao. Hii ni habari kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inamstaajabisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukomea hapa, akaendelea kusema kumsimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimwambia, atawaddadu ilayhim birahmati wa ana alghaniyu anhum, mimi najipendekeza kwao hao wanadamu birahmati, kwa rehema zangu, na wafanyia kila ambalo kwamba lina maslaha kwao. Wa ana alghaniyu anhum, na mimi sina haja na wao. Ukiangalia katika Qur'an nakwambia, wa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu wa amma man bakhila wastaghna, manake ameona bakhili kutoa kisha akajitosheleza kuwa yeye hana haja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa ana alghaniyu anhum, mimi nimejitosheleza, sina haja na yoyote katika majini wala binadamu anisaidie katika kazi yangu, lakini kwa ile rahma yangu na lutfu yangu najipendekeza kwao, mimi nawapatia wao kila wanachokihitaji. Lakini ajabu ni kwamba wayatabghaduna ilayya bilmaasi wa hum afqaru ma yakunu ilayya, lakini wao ukosefu wao wa kufikiria na ukosefu wao wa rahma, yatabaghaduna ilayya, wananiregeshea mimi hasira, bilmaasi, kwa yale maasi ambayo kwamba wananifanyia, wa hum, na hali ya kuwa wao afqaru ma yakunu ilayya, ni mafukara zaidi kwangu mimi kwa yale wanayoyahitaji. Lakini Muhammad, hayo yote sijali, pamoja na kuwa mimi najipendekeza kwao na rehema yangu na wao wanirushia maasia. La, ana mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahlu mahabbati, ahlu taati, ahlu mahabbati, waambie kwamba wale watu wenye kunitii mimi basi ndio ahlu mahabbati, watayapata mapenzi yangu. Wa ahlu dhikri, na watu wa kunitaja mimi kila wakati, ahlu mujalasati, hawa ni watu ambao hukaa na mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anta jalisullah, wewe umekaa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia fakhri hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe mwanadamu na udhaifu wako na maasi yako, lakini ukachukua dakika moja, dakika mbili, dakika tatu, ukachukua tasbihi yako kwanza, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha, ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Alete dhikri, anahitaji kila wakati, kila anapopenda. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wa ahlu lmasia, na wale ambao kwamba wananiasi mimi, la uqannituhum min rahmati, siwezi kuwavunja moyo nikawanyima rehema zangu. Kuna ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kwa hiyo enyi waja wangu, wa ahlul maasiya, na wale ambao kwamba wanafanya maasiya, la uqannituhum min rahmati, siwezi kuwakatisha tamaa na rehema zangu. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shanadia akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, kuambia waja wangu, ya ibadiya, enyi waja wangu ambao kwamba asrafu ala anfusihim. Tena angalia khitabu hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa, ameambatanisha kuja utumwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na makosa yako. Wale waumini hakuwataja, amewatoa, amekwambia ya ibadi alladhina asrafu. Na katika neno la asraf ama asraf katika lugha ya Kiarabu ni mtu kufanya makosa mpaka yakavuka hadhi, yakavuka mipaka. Katika sisi wanadamu unaweza kukosea mtu mara kwanza kusamehe, mara pili akakusamehe, mara tatu akamwambia bwana wewe hapo sasa umezidi. Ndio maana asrafu ala anfusihim, maana kufanya makosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuvumilia, amekuvumilia mpaka mwisho amefika hadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuadhibu, lakini anasema la, hapana, la taqnatu min rahmati, musikate tamaa na rehema zangu. Kwa hiyo wa ahlul maasi, na wale ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la uqannituhum min rahmati, siwakatishi tamaa na rehema zangu. In tabu ilayya fa ana habibuhum, wakiamua kurudi kwangu basi mimi nitawapenda zaidi ya nilivyokuwa nikiwapenda. Waman taba waman atani minhum taiban talaqaituhu min ba'id, na yoyote ambaye ataamua siku hiyo asema kuanzia leo mimi makosa yangu nayofanya basi, kuanzia leo yale maasi ambayo namuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi yamekomeka, ukaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akakuona, basi anasema talaqaituhu min ba'id, kule kule aliko mimi nitampata kwa shangwe nikipokea, nikimwambia ya abdi ta'ala indi, ya abdi taqarrab indi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na ukuu wake anakukaribisha wewe katika hadhara yake, pamoja na yale makosa yako yote uliyofanya, hajali makosa yako, anachokithamini msamaha ambao wewe umeomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kule kule uliko, kabla hujafika sehemu ya kutubia, kama ni msikitini, kama ni nyumbani kwako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kule yakupokea. Waman a'rada anni, na yule ambaye kwamba atanipa mgongo, atafanya madhambi, atafanya makosa na hatakurudi kwangu, kila nikimuita anipa mgongo, nadaituhu min qaribi, mtu kama huyo sitomwacha, nitamfuata khatwa kwa khatwa, nimnadi, ewe mja wangu. Aqulu lahu, nitamwambia aina tadhhab, unakwenda wapi wewe mja wangu? Hiyo njia ambayo unaipata sio. Alaka rabbun siwai, je, una mola zaidi yangu mimi? Tokea ulipozaliwa amekuangalia, amekushughulikia mpaka kufikia hadhi hiyo ya kunipa mimi mgongo. Basi nakwambia mja wangu, pamoja na yote ambayo unanifanyia, pamoja na ile yote ambayo kwamba unanipa mgongo, hutaki kurudi kwangu, kaa ukijua kwamba alhasanatu, ukija kwangu kwa msamaha na kwa toba ukafanya jema, basi jua alhasanatu biashri wa amthaliha wa azidi, jema moja ambalo utalifanya wewe mja wangu, basi malipo yake ni malipo 10, kisha biamthaliha, na zaidi ya mfano wake hizo 10, wa azid, na nitakuzidishia nitakapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unakimbia, anakuita huku anakubembeleza. Ni kama mtu anayefanya biashara, hapa mtu auza nguo, hapa nguo, kule nguo. Sasa kila mmoja na bei yake na kila mmoja na lugha yake. Kwa hiyo huyo akamwambia, bwana, ukinunua shati moja mimi nitakupa shati 10. Akamwambia la, wewe ukinunua moja nitakupa shati 20. Kwa hiyo kila mmoja aongeze. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba akwambia, kama kuna Mungu ambaye unamjua anakufaidisha, basi mimi ni zaidi na kulipa zaidi yake yeye marudufu. Kwa hiyo alhasanatu, jema moja ya ashri, nitakulipa 10.
Sijali katika hazina yangu itakwisha na haishi, na hazina ya Mwenyezi Mungu haishi. Biamthaliha, kisha kwa mifano yake 10 kama hilo, wa azidu, na baada ya kuongezea mfano wa 10 nitakuzidishia juu yake. Kisha akarudi upande wa pili katika makosa akasemaje? Wasayiatu, na ile baya ambalo utaifanya, bimithliha, nitakulipa lile lile moja. Umefanya baya moja, nitakulipa ovu moja, lakini tofauti ya kwamba pale nitakulipa kwamba waafu, na nitakusamehe. Atakusamehe vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila mwanadamu ana malaika wawili, wa kulia na kushoto. Wa kulia humwandikia mambo yake ya kheri na kushoto humwandikia mambo yake ya shari. Yule wa kulia ukifanya jema pale pale yuandika bila kuchelewa, lakini yule wa upande wa kushoto ukifanya ovu, yule wa kulia humwambia kushoto, la, usiandike, subiri kwanza, huenda akatulia, subiri, huenda akatulia. Kwa hiyo anakupa muda, ile kalamu yako imeinuliwa mpaka ule muda ukipita, sasa nakwambia andika tena. Kuandika kwao wanaandika shingo upande, tena kosa lenyewe kuandikia kosa moja. Waafu, na hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hawajaandika ukasema astaghfirullah, Mwenyezi Mungu yakusamehe hajali. Kisha mwisho akwambia wa izzati, pamoja na utukufu wangu, wa jalali, na cheo changu nilicho nacho mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe, lau staghfaruni, lau hawa waja wangu ambao wamenikosea mimi watataka mimi msamaha ya Muhammad, la ghafartu lahum, nitawasamehe. Kwa hiyo ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakia mema katika maisha yetu. Kuna ile hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu Allahu min haythu la yahtasib. Man, yoyote yule, haikubainisha ni mtu mwema ni muovu, madamu wewe sifa binadamu fanya makosa. Kwa hiyo man, yoyote ambaye kwamba lazima istighfar, atakuwa anajilazimisha kutoa istighfar. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inni la astaghfirullah fil yawmi akthar, zaidi. Kwa hiyo man lazima, sio nafasi siku nzima umekaa pale pamoja astaghfirullah. Naam, inajuzu, lakini vizuri kumtaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba atajilazimisha na istighfar, maanake saa yote kikaa astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Mtume Muhammad asema ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtolea njia katika kila hamu, kila analotamani Mwenyezi Mungu humtia kumpa faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila tatizo ambalo kwamba tamsibu yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa njia ya kutoka katika tatizo hilo. Warazaqahu, na atamruzuku min haythu la yahtasib, kwa namna asiyoitarajia. Na naam, kuna kisa cha Alimamu Ahmad bin Hanbal. Kuna wakati mmoja Alimamu Hanbal alikuwa katika matembezi yake. Sasa akafika katika msikiti, giza limemwingilia, hana sehemu nyingine ya kujistiri, maanake kwa ubavu wake. Sasa katika ule msikiti